Mwenzetu Taji Liundi ambaye anaweza kuzungumza. Habari za wakati huu, Taji Liundi?
Siku ya tatu ya mchakato, siku ya pili ya matokeo ya ngazi ya urais. Majimbo 113 tayari yameshatangazwa, na kwa siku ya leo, usiku wa leo, mwenyekiti wa tume ameahirisha vikao hivi vya utoaji matokeo hadi kwa siku ya kesho saa 3:30 asubuhi, ambapo natumaini mtaendelea kujiunga nasi kutoka kwenye ukumbi huu. Na wawakilishi wawili wa vyama vya siasa, ningependa kupata maoni yao na tathmini yao ya hali ilivyo hadi hivi sasa. Nianze kuzungumza kwanza na Salum Sud wa ACT Wazalendo. Naam, ndugu yangu, mnaonaje nafasi yenu hadi hivi sasa kwa matokeo yanavyoendelea?
Matokeo yanavyotoka, wananchi wanaonesha wametumia demokrasia yao. Tunayapokea matokeo vizuri. Sisi kama chama tunasema kwamba tuna changamoto, tumepata kujifunza. Chaguzi zijazo tutajipanga zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wanatuelewa zaidi, kwa sababu ni uchaguzi wa kwanza kuingia. Wananchi baada ya kupita sasa hivi wameshatuelewa, wameona sera zetu. Naamini uchaguzi ujao tukijipanga vizuri tutafanya vizuri zaidi.
Okay, nashukuru sana. Pia naye Doni Mnyamani hapa kutoka ADC. Vipi, unaonaje mchakato umekwenda vipi na nafasi yenu kama chama cha ADC?
Kwa kweli nataka nikwambie kwamba hali yetu nzuri, kwa sababu ni chama kipya, kura tulizozipata si haba, kwa sababu lazima tuwashukuru wapiga kura, wametuelewa, walotupigia kura, wasiotupigia kura, kwa sababu mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi ujao. Nataka kuhakikishia Watanzania kwamba haya matokeo tunayoyapata ni matokeo ambayo nasema nikasema ni halali, kwa sababu mawakala wetu wanatupa ni halali yetu. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wakae standby kwa ajili ya kupata rais atakayekuja, kwa sababu rais aliyekuwa madarakani ndo anaondoka, Mungu akipenda. Kwa hiyo wapate rais mpya, tumkubali aende, kwa sababu tumemchagua. Hata tufanyeje, hata tungekuwa atapata kwa asilimia 4 kwa shinda wenzie, bado ni simple majority, kwa hiyo tukubali. Lakini sisi kama chama tunataka kuwashauri Watanzania bado wawe watulivu kwa kuelekea kwenye kujenga taifa letu. Hili ndo letu.
Lo, ni vizuri kusikia hivi kutoka kwa vyama hivi, moja ikiwa ni chama kipya kabisa cha ACT Wazalendo, wakiwa na ndio ACT Wazalendo, ikiwa kinawakilishwa na mgombea mwanamke pekee, ambazo ni pongezi kubwa sana kwa jinsi mnavyoona. Bila shaka watazamaji mnafurahiwa kuona kwamba katika mikoa mbalimbali, katika majimbo mbalimbali amekuwa anatambuliwa. Sasa basi bado matokeo ya majimbo 151 kukamilisha yote. Tunatarajia kukamilisha kwa siku ya kesho na hata hadi kesho kutwa. Ujumbe kutoka kwa wawakilishi wa vyama hivi viwili ambao nawapongeza, washiriki wenu hawajawa na fyokofyoko za namna yoyote, wamekuwa wanapokea matokeo na hata na nyie mnazungumzia vizuri mchakato huu, ni kwamba tuendelee kuwa watulivu, wavumilivu, na hayo yalikuwa pia na maneno ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Taji Liundi kutoka ukumbi huu ambapo tunakuletea matokeo ya urais, ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na watakia usiku mwema hadi hapo kesho, na muendelee kufurahia na kuburudika na matangazo yetu na kituo chako cha uchaguzi.